Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limetoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na video ambayo inasambaa mtandaoni ya tukio linaloonyesha katika baa iitwayo Boardroom iliyopo Sinza, ambapo askari polisi walikuwa wakijibizana na wafanyakazi wa pale, halafu polisi mmoja akawa ametoa bunduki na kuifyatua bunduki ambayo risasi iliyompiga mlinzi wa baa hiyo na kupoteza maisha. Kwa hiyo wamethibitisha tukio hilo na kudai kwamba tayari polisi waliohusika wamekamatwa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilipokea taarifa kuwa tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2023 saa 6 usiku maeneo ya Sinza Mapambano Kinondoni, askari wawili walimjeruhi kwa risasi mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Razak Azan mwenye umri wa miaka 29, mlinzi binafsi wa baa iitwayo Boardroom iliyopo Sinza Dar es Salaam, ambaye baadaye alipoteza maisha. Jeshi la polisi tayari limewakamata askari hao na mambo ya kisheria yanakamilishwa na watachukuliwa hatua za kisheria haraka kadri iwezekanavyo kwa kufuata mifumo ya kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Mwananyamala kukamilisha uchunguzi. Kwa hiyo ni taarifa hiyo ya polisi, ambapo kabla haijatoka kulikuwa na hizo video ambazo zinasambaa mtandaoni, na inachosemekana ni kwamba polisi hao walikwenda pale katika hiyo baa ya Boardroom kwa ajili ya kuwatawanyisha ama kuondoa kina dada wanaojiuza pale. Kwa mujibu wa hii taarifa ambayo iko mtandaoni ni kwamba polisi walipofika hapo katika hiyo baa kukamata madada poa, wakajikuta wamekamata mhudumu mmoja wa Boardroom, ambapo mhudumu huyo alichoropoka na kuingia ndani ya baa. Polisi walimfuata ndani ya baa na hawakuzuiliwa. Wakiwa ndani, meneja wa baa hiyo ambaye anaitwa Frenki akawaeleza huyo ni mhudumu, lakini hawakusikia. Sasa walisisitiza kwamba ni maagizo ambayo wamepewa kwa ajili ya kukamata wanawake wote waliovaa nguo fupi usiku. So askari mmoja akatoka nje akaingia ndani ya gari la polisi, akatoka na bunduki SMG. Hiyo video inaonyesha kabisa ameshika hiyo bunduki akaingia nayo ndani, amenyoosha kwa wateja ndani ya baa. So yule mlinzi Razak Azani alikuwa ametulia getini kwamba hakuwazuia askari kufanya kazi zao, aliendelea na shughuli zake za ulinzi. Askari yule akiwa ndani ya baa akanyoosha bunduki kwa wanawake waliokuwa ndani, akafyatua risasi kutoka katika bunduki hiyo aliyokuwa amebeba. Risasi ile ikawa imempiga kichwani Razak Azan aliyekuwa mlangoni. Razak akaanguka chini, watu wakataharuki, wakaanza kukimbia kwa kuhamaki. So askari walipogundua wamefanya mauaji, wakaondoka kwa kasi na gari la polisi wakiutelekeza mwili wa Razak Azan hapo Boardroom. So wananchi wakawa wamemchukua Razak Azan wakamweka katika bajaji wakamkimbiza hospitali, lakini akawa amefariki njiani kwa sababu alivuja damu nyingi. Lakini tukio lote hili limechukuliwa kwenye video, na haya ni maelezo ambayo yameandikwa na Martin Maranja Masese huko Twitter. Na ndivyo hivyo sasa polisi wamethibitisha hilo, na kwamba polisi hao wawili waliohusika wameshakamatwa na watachukuliwa sheria kama wahalifu wengine na watapandishwa mahakamani. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.